Ninajua mahali unapoikala wewe ndipo ni kiti cha shetani. Maana yake kama tunasemea madhabahu, tunasemea mahali penye shetani anapata nafasi ya kukaa, au shida fulani inapata madhabahu. Kwa madhabahu ya shetani njo kule kunatoka utasa, kunatoka magonjwa, kunatoka umaskini, kunatoka mateso na kunatoka masumbufu ya maisha. Magumu yote na kila neno mbaya inatoka kwa makao ya shetani, wanaita madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa madhabahu ya Mungu kunatoka baraka, kunatoka uzima, kunatoka kuinuliwa, kunatoka kuzaa na kunatoka kuendelea. Njo tofauti iko pale. Kwa madhabahu ya shetani kunatoka vitu mbalimbali vile viko nasababisha sisi tujikute tunafungwa. Ni kwa madhabahu ya shetani, mahali shetani eko nakaa. Na kama kuna kitu hatari katika dunia, madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. Madhabahu ya shetani ina nguvu ya kuumiza hata hii Kongo. Siku kwa siku Kongo inaharibika. Shetani ukimkuta anaingia ndani ya mlozi, anapanga makao kwa ule mlozi, pa kumuweza panakuwa nguvu. Ni bora hata esprit fulani, yani pepo fulani. Na kumadhabahu ya shetani njo kule kunatokaka ile maroho iko nakombanisha watu. Kumadhabahu ya shetani kuko kuhani wa madhabahu na kuko malaika wa giza wa madhabahu, tunaita si roho mbaya au pepo, njo inatoka kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhabahu ya Mungu nayo kunakuwa kuhani wa madhabahu na kuna moto na malaika yenyewe inafanyaga kazi. Lakini kama madhabahu ya shetani ikikuwa kwa maisha yako au ikiingia mkizazi, hakuna ule atasema sijue kama shetani alishapata fasi kwa maisha yetu. Shetani kama anapanga madhabahu kwa maisha ya mtu, lazima kunaonekana kama alama ya kusema hiki niko naishi haina mapenzi ya Mungu, hii ni mapenzi ya shetani. Hautaambiliwa, utapasha kujua uzito fulani. Shetani ana uzito wake. Haleluya. Hakuna mtu atasema hapa sijue kama mkizazi chetu niko na vita au sina na vita. Hapana. Ukiwa na vita unapasha kujua tu kuna vita fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuko napenda kuvunja madhabahu ya shetani na kujenga madhabahu ya nani? Ya Mungu. Dunia ya leo yenyeko napigana haina batumishi na maroho ya shetani bure. Tunapigana madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu, njo ile iko napigana. Na njo maana mara mingi batoto bai madhabahu beko najikuta beko muushindi, kwa sababu tangia Yesu alitupa ile mafundisho na kujua kisha kupambana naye, tunajua hii madhabahu yetu hatuijenge bure, tunaijenga na tunaiheshimu, kwa sababu shetani hapikanike kumaombi bure, sababu nguvu yote ya madhabahu ni sadaka. Ikiwa madhabahu ya shetani ile masadaka baishaitolea kule, njo nguvu yake. Madhabahu ya Mungu nguvu yake ni ile masadaka batu beko natoa kule. Ndio maana unakuta katika dunia watu wote benye kwenda kwa shetani beko paka banatoa vitu vikubwa vikubwa zaidi, mili ya watu na damu ya watu.
Amen.
Amen.
Na njo pale mimi nafundishaka hivi, ikiwa wewe kuyako kanisa unaendaka kutoa masadaka yako ya kawaida ile unaijua, na mchawi mwenye kupiga maisha yako yeye alishatoa batu batatu au bawili, wewe ukisema uombe maombi hata mwaka mzima atakuvinya paka. Wewe hata ulale chini batakuvinya paka, kwa sababu nyuma ya madhabahu yake kuna uwezo wa masadaka. Sema madhabahu.